Love doesn't mean you cover up for wrong. That's one thing I know. A person who cares for you will never put you in a wrong situation that knows will harm you at the end of the day. Mtu kama anakupenda hawezi kuweka kwa shida.
Guys, hi guys manze, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of my true fans, my true people. Na tunajaribu kuadvance na kuadjust show zetu tuone zitakaa namna gani. So here it's your boy Kito na in the house leo tunataka tuangalie maswala kuhusu if your partner can cover you. Yani utapata mpenzi wako maybe unafanya tabia mbaya, mienendo mibaya, yani vitu zako si poa, but your partner anajua na anajua hii kitu siku moja itakuja kukuletea shida. Anajua hii siku bwanangu atajulikana ama siku mke wangu atajulikana kwa hizi vitu, it may bring trouble in our family or in our marriage. So please, your hoster, it's your hoster Kito aka Kini. Wasionijua naitwanga Kini ama Kito. So the guest is Dina, na Dina, wacha tu welcome Dina in the show, na before afike, makofi kwa Dina kwanza, cause Dina pia yeye ameweza sana kuchangia hizi show zetu, na kama show ziko fiti na zinafunza na zinaleta mawaida, mtuambie, but kama kuna mahali yenye inafaa kukuwe na improvement, pia mna have kutuambia, "Kito, improve on hapa, improve on hapa," and I will improve on that. So it's your host Kito, behind the camera one and only director Marcus. Location tuko maeneo ni ya Runda na Runda Runda, hata hii location bado tunaiuza. That is our girl Dina anaingia kwa kamera. Dina, she's a beautiful lady and Dina peke yake ndio amekuja. Hi Dina. Hello, unapenda kula mapera?
Hi there.
Dina, unajua Dina, nikutafutie boyfriend. Unataka boyfriend wa kutoka wapi?
Mungu ataleta.
Hapo kuna maboyfriend wengi.
Mungu ataleta.
Kuna wa kutoka Kenya, US, all parts of the world. Wewe anatoka Djibouti. Marcus from Djibouti.
Marcus from Djibouti.
From Djibouti. I think you are ready. Say hi to our lovely fans.
Hi.
Yes. Say hi to our lovely fans. Say hi.
Hi, how are you guys? We are back again.
With another bang.
Another Banger.
Another bang. Baby, calm down.
Calm down.
Calm down. Malizia hapo Marcus. Baby, calm down.
Pressure ikue Down.
Calm down. Pressure ikuwe down. Ama imbangi hivyo?
Ni hivyo.
Naimbanga hivyo.
Eh,
Wewe unajua wimbo gani?
Mimi. Najua tu gospel.
Gospel. Gospel pekee ndo unajua. Oh, director naomba utufungie hiyo mlango. Unajua gospel gani utuimbie?
Mingi.
Mingi. So sitaki to waste time sana. Ulisema haudate.
Yeah.
You are single.
Currently no.
Currently not. So mi nikipenda tuongee kidogo, tunaulizana maswala kuhusu venye watu wanakaa. And I think you remember our topic today.
Yeah.
Our topic today is
We're going to talk about can you cover up for your cheating partner?
Not even cheating.
Even
Even a thief. Utapata uko na mtu analima watu mangeta huko anawapiga tisa. Inaitwaga tisa ama nani? Mwingine anawapika mangumi for nothing. Your man anafuta bangi and you don't say it. Your man ni mlanguzi wa madawa za kulevya and you don't say it. Na wewe unajua this thing hata hii kitu ikipatikana tunaweza poteza huyu mtu.
Yeah, true, true.
It's true. So tuanze na statement. Mbona haudate kwa sasa? Ulisema ulipigwa heartbreak.
I see a heartbreak. I was emotionally hurt. That is not a Yeah.
Emotionally hurt. Mimi sitaku emotion hurt. Unaona aje?
Nataka
Ah, mimi nitagonga huyu.
Anataka tu kugonga.
Si amesema mimi nataka kugonga. Na akasema nifungue roho nimwambie. Mga mimi nami nitagonga huyo.
Yeah.
Huyo. So today we have the Dina na Dina anataka kutuelezea, na pia mimi huwa naongea, si eti nikileta guest ni guest peke yake, tunakuanga kitu ni kama debate na kama bado ni mjadala. So I will support on my side and she will support on her own side. So I think we can start. You start the questions or I start?
You start.
I start.
Yeah.
Now, Umewahi kuwa kwa toxic relationship?
Yeah.
Then what happened?
Toxic meaning like it is in a lot of forms. Kuna toxicity ile ya Mtu anakumanipulate, a gaslighter, anakugaslight.
A lot of forms. Mwenye mimi sijui kugaslight. Kugaslight ni kufanya nini?
Ule anafanya makosa but anaona ni kama hajafanya.
Kama hajafanya.
Eh.
Alafu kwa
Anasema sijafanya, lakini amefanya. Ama afanye alafu anakuambia unanionea.
Unanionea.
Eh.
Yaani anajua amekosa lakini anasema hapa babe wewe unanionea.
Eh, umesema hivyo sivyo.
Mimi Sijakulana nje.
Yeah, that one.
Mimi sijacheat, hii message ni ya Mulamwah.
Eh, hiyo ni ya kazini yangu alikuwa anatumia simu yangu.
Anatumia simu, anakumanipulate.
Anasemanga chat zangu zilihackiwa.
Chat zangu zilihackiwa.
true.
So umewahi kuwa kwa that relationship?
Yeah.
That is very toxic.
Very toxic.
Very toxic. Aya, another relationship yenye umekuwa?
Aki nimekuwa tu kwa sijakuwa kwa mingi.
Hujakuwa kwa mingi.
Yeah. I've not been in many relationships.
A main relationship.
Yeah.
So kama ningependa kuuliza another question. So tunakuja kwa point. Umewahi kuwa na mwanaume mwenye maybe ama that man mwenye alikuwa na toxic. Maybe kuna tatizo lenye ulikuwa unajua kumuhusu, lakini ukajipata kuwa hii nayo kama hata tunapendana I will still cover up. Ama ni reason gani inafanya we ucover mwanaume kulingana na kitu kenye anafanya?
It depends, by the way, with what you mean by cover up.
Okay, sasa wacha nikuambie ndo ujue kenye unanijibu. Uko na mwanaume, kitu ya kwanza, huyu mwanaume ni mwizi, ama mwanaume anauza dawa za kulevya, ama mwanaume mwenye anaiba watoto, mwanaume mwenye anarape watoto, mwanaume mwenye yani anafanya tabia mbaya, anaua watu, tabia potovu. Can you cover up the man?
No.
Aya, why, mbona uwezi mcover up?
Legally it's not acceptable.
Tupe reasons zako. See, that is you give us your reasons.
And then yeah, that's what I'm saying. I cannot cover up for a person who is maybe a thief. Let's talk about a thief. Legally, I'll not cover up for that man because this person wants to get me in trouble. I think last month we had an issue about, kulikuwa na case fulani ilikuwa kwa US somewhere. I don't really recall, but I read that, nilisoma hiyo part. This woman alikuwa doctor and then a man was alikuwa na drug dealer. Huyu mwanamke akaacha career yake akaenda kuhusisha na with hiyo kuuza madawa za kulevya. When the man was caught, the woman alikuwa ndani wote wakakuwa in trouble. Now that me, I don't think whether this person
According to the story venye ulijua hiyo story, nani alikuwa kwa dawa za kulevya?
Bwanamke.
Bwana.
Bwana.
Mwanamke alikuwa anajua before it happened?
Eh, alikuwa anajua, yeah, alikuwa anajua.
So ikawaletea shida wakiwa wote.
Yeah, wote. Yeah.
So we unasema uwezi cover up.
No, I won't.
What if kuna hawa watu wenye wanasemanga let's risk.
No.
Let's risk and stay. Utapata unaona maybe hizi dawa za kulevya they bring a lot in your family. Utapata maybe mwanaume anafanya hizi biashara za dawa za kulevya na ulanguzi na kila kitu, but amesimamisha familia. Ukiangalia kwa account there's something. Unaona maisha yenu iko fiti, but the problem is only one thing, maybe kupatwa, si ndio? Na unaona huyu mwana for all men wenye umekuwa na wao, unaona this is the best man, lakini the problem it's only hii biashara anafanya, but kwa upande wa mapenzi ako sawa, kwa upande wa kulea familia ako sawa, he take care of you, analea familia vizuri, familia zenu ziko poa, but the problem it's only that.
Love doesn't mean you cover up for wrong. That's one thing I know. A person who cares for you will never put you in a wrong situation that knows will harm you at the end of the day. Mtu kama anakupenda hawezi kuweka kwa shida. Yeah. Because hata hivyo morally anakudisrupt, hauko at peace. Kama bwanako ni mwizi hajakuja kwa nyumba jioni, uko like, bwanangu ako wapi? Ameshikwa. Like he's not giving you peace. And that is not love. Yeah.
So you don't cover up as such a kind of a man.
No, I I don't cover up wrongs. No.
So, Okay, according to you sasa, what if you are the one unapita uko in that, kwa sababu unajua kuna mtu ule mtu unaingianga kwa biashara zenye haujui without you knowing.
It's okay.
An example, mi saa hii naweza kuwa nafanya kazi kama hii yangu with Nam TV hapa, si ni ukweli? But since before I started working with Nam TV hakujua hii kazi kitu anafanya, but he was like anatafuta job, si ni ukweli? So we umekuja kwa kampuni yangu, mi sijakwambia nafanyanga loyalty test, si ni ukweli? Lakini unaonanga sometimes tuna cover story, tunaenda kwa msitu, watu wanahijackiwa, watu wanabebwa, watu wanafanyaje, but you don't know the story about that. So the time you have come to my team, tumework na wewe like one month, haujaona tatizo kuhusu kazi yangu, tumefanya kazi fresh, hatujapata kazi mbaya.
2 months tumepata kazi fresh, hatujapata kazi mbaya, but umeanza kuzoea my salary cause you have nowhere to go. So najaribu kuuliza wewe, so ndo utapata there's a time we have started story, unaona hii story imeanza kuwa like a weird story, but unaona is like payment is good, everything is good, but tumeanza kufanya mambo yenye unaona inaanza kukupea tatizo. But umeona maybe unaona kuna mtu maybe mtu ukienda kupata kazi, ukiona kazi inalipa fiti, umelipa mshahara wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, utapata kama ulikuwa unakaa nyumba ya 5K na mshahara nakupea maybe ni 20K, umehamia kwa nyumba ya 10K, an example. So many wale pia unaona kazi marupurupu iko sawa, so utapata the person umejaribu kumove to another step, ume move to another house, payment zako zimeanza kuchange, bla bla, but the fourth month ndo unakuja kurealize, hey, kumbe hii kazi ni risk kabisa, si ndio?
Yeah.
So na maybe bwanaka ako chini ama wewe hii kazi wewe utaniambia utaacha ama utaendelea kuifanya, of which uendelee kucover bwanako, ukose kumwambia babe, ama uende umwambie babe, kazi nimepata kumbe si kazi ilikuwa hivi hivi, ama hata tuseme tu you have a boyfriend, kazi iko hivi, you will just quit the job ama utaangalia maybe useme kulingana venye imenisimamisha, wacha nifanye fanye nikitafuta ingine?
Kitu ya kwanza anasemanga kitu haujui haiwezi kudhuru, haiwezi kumiza.
According to you.
For example, Sasa ndio maana
Ah, umejua. Nimesema first month, two, second month, that month, fourth month ndo umejua.
Yeah, so ukijua kitu kama hiyo, you do the right thing. Obviously you know, umeshajua aje hii kitu itaenda kuniharibia kisifa ama kitu yoyote. You sit with your partner down, unamwongelesha. The wrong, kitu mbaya ni mbaya. Hata ikue haje, kitu mbaya ni mbaya, it will never be good. Not even at any point it will be ever be good. You will be living maisha iko so secretive and haitakupatia peace. So you do the right thing. If you want to walk away, I would recommend to walk away. I won't live in a toxic environment.
So hata ukikaa kuna bwanako miaka kama 5, uone mnakaa tu poa, pa tuone kazi yenye alikuwa anafanya si kazi poa, you will just quit and go.
For example, let's take for an example, umekuwa tu kwa nyumba. We unajua bwanako anakuambia anafanya kazi fulani, and then all of a sudden mtu akuja aseme tunataka bwanako ni mwizi. And then wewe unasema bwanangu si mwizi because you don't know. Tuseme haujui. Hautakuwa guilty because you don't know. Wewe you are innocent. Unaona? Huwezi pigwa ati huko unajua. You don't know. Haujui kazi anafanya, but wewe unajua afanya kazi. Yeah, I would recommend, like if you get yourself in such situations, just to walk away. That is the only thing. Hata kama umeishi miaka 20, because at the end of the day it will never give you peace. It will never give you peace.
It will never.
Never. Not even a single day. Haiwezi. Awe inaweza.
Na wewe tuseme haya, sa tukuje kwako, tumepatana, mi sijui kazi yako. Unajua kuna hata wanawake huku nje they do vitu mbaya zenye mwanaume hawezi jua. Mi naweza kupata venye uko hivi, lakini mi sijui biashara zenye unafanya, lakini tumependana, lakini umenipenda vibaya sana, but nikuje nipate unafanya biashara mbaya.
But again,
Ni swali na kuuliza. We unafanya kitu na hiyo ndo inakuweka, hiyo kitu inakuweka hata ukijaribu kukosa kufanya hiyo kitu.
Hiyo ndio imekuweka hii town.
Hiyo ndio imekuweka hii town. Mwingine, wewe ndo umeniweka hii town. Hiyo ndo kitu imekuweka hii town. Hata wazazi wako wanajua huyu mtoto wetu anafanya na hiyo ndio imemweka, but I'm in your life, lakini nimekupenda na mimi nimejua. What do you expect me to do?
If the roles were to be reversed, if you were to be the one now being in my shoes.
I have reversed. Si mara ya kwanza wewe umesema, so tuseme so nimereverse, imekuja kwako, so imekuja kwa mwanamke, haijakuja kwa mwanaume tena.
Okay. Ingekuwa wewe, mimi ningekuuliza tu maswali tatu. Okay, I'm in a trouble right now. Na wewe ni partner wangu. Mimi nitakuuliza swali. Kama ingekuwa wewe ni mimi, kama ingekuwa mimi ni wewe, could I cover up for you? Alafu tena swali ya pili- ngoja nimalize.
The question
And then swali ya pili ningekuuliza, kama tungekuwa hiyo role ingekuwa reversed, unge cover up for me again?
Ndio mimi nakuuliza wewe.
And then sasa tena nakuuliza, ngoja nimalize.
Usireverse kwangu. The question is, we utataka nikucover ama hapana? Ndo nakuuliza.
Siwezi taka.
You are the one doing this thing. Na unajua huyu msaa amekuja hapa na anajua kila kitu kuhusu kitu mimi nafanya.
But why would I be hurting someone?
Na The thing is, kuhurt mtu you never know.
You, no.
Nikwambie, hurting a person, huwezi jua utahurt huyu msee.
No. No, when you yourself, Tuseme sasa unaiba.
Hurting you come.
That is hurt. You've hurt somebody. You don't know, but you may hurt mtu.
Unajaribu kuskip question nini swali langu.
No, Hapana.
Anajaribu kunirushia.
Sirushi, sirushi.
Unahepa. My question is, you are the one doing that business na imekuweka. Lakini mi niko kwa life yako as your man. Na we umejua this guy tumekuwa na yeye.
Mimi ninakwambia tu do the right thing.
Will you request me that, babe, kusema ukweli umeingia kwa life yangu na mi uishi na hizi biashara. Usiniseme kama unanipenda. Yani it's like juu unajua nishajua kila kitu. Na maybe niko na evidence zako. Utanifanya ni kucover up ama hapana? Sasa kiwewe.
Hapana. No, I will tell you to do the right thing.
Niende tu niende tu niharibu maisha yako.
Acha tu niende jail, yeah. Because I sitataka kukuweka in trouble.
Mbona hukujipeleka jail?
Sasa si nitakuweka in trouble.
Madamu unaruka swali langu. Wewe haujashikwa. Wewe haujashikwa.
Love never wins in this situation.
Wewe haujashikwa. Mimi nimejua tu. Tuseme tu an example.
See, that is why nimekuambia wewe haujui.
Sijui Nikuulize. An example, wewe unauza dawa za kulevya.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Tunakaa kwa mansion kama hii. Lakini umenificha. Wewe kuna tu magari zinakujanga zinachukua zinapeleka. Magari zinakuja zinachukua zinapeleka.
Sasa ndio nakwambia.
Wacha nimalize swali langu. Lakini there's a day umeniacha kwa nyumba. Kwa peruza peruza zangu nikutane na mfugo ya hiyo dawa za kulevya. Si ndio? Lakini kwa sababu sijui ni wewe unafanya hizi biashara. Lakini mi nikuite, babe kuja. Si ni ukweli? Na nikwambie babe, kuna vitu nimeona kwa hii nyumba na si vitu mzuri. Na nimerecord record pale nikuite, babe kuja. Wewe ndio uliweka hizi vitu hapa. As you. Na wewe unajua hizo video zimekuweka kwa hii building. Hii nyumba maybe unalipa like 100K per month. Uko na bili za kulipa, uko na watu wa kazi na mimi nimejua. So, umenielewa? Na unajua huyu jamaa hata ako na evidence. Saa hizi akitoka atanimaliza. Will you mind uniambie okay babe, kwa sababu umejua tunaweza kaa chini tuongee, ama utaniambia wewe enda ufanye kenye unataka? Na unajua put it down.
Sasa wacha nikuulize. Here there is nothing you're going to cover up for me. Juu wewe ndio umenipata in a mess and we are in love. We are in love. Tunapendana. Wewe ushanipata in a mess. Decision itakuwa yake.
Na nikienda nikumalize?
Sasa that is why nasema hiyo ni juu yako. Because if you don't want to cover up for me, you never loved me.
You will request that you will request that cover up ama utasema ah, wewe ushajua enda ufanye venye unataka.
And
Cause kuna mtu atakwambia babe, wewe umejua unataka aje. So umeona?
Sasa sinakuuliza unataka aje.
Niambie your take.
Sasa that will be your personal take and not mine.
Aya, mimi ni Sasa mimi nikwambie babe, kulingana venye unafanya mimi hii vitu lazima uniambie venye zinakuanga, ama hii pesa unikawie nusu, kama hiyo kitu inatoka 1 meter.
Then that is not love.
Nikwambie ama mimi nikushtaki, but unajua nikikushtaki you lose everything.
Hiyo ni mapenzi gani? Umeniweka in trouble.
Nimekuweka in trouble. What will you utaichukulia namna gani?
Sasa wewe umeamua kuniseti.
Mimi si kukuseti. Hiyo kukuseti.
Umeamua kuniseti. Mimi sasa nitakubembeleza. If you are in love with me, you won't do that thing.
I have to cover you.
You have to cover me. Ama you talk to me.
I talk to you.
That is not No, I'm not in trouble.
So no point imekuja pale. So me, I was Utatoa hongo.
I'm not in trouble.
Aya.
No, I'm not in trouble. Sijashikwa na polisi.
Hujashikwa Sasa hapo ndo nimeuliza.
Ni mimi na wewe. Alafu wewe huku unajua mimi nauza dawa za kulevya.
Yeah, hapo ndo nimesema.
Now you didn't know nilikuwa nauza dawa za kulevya. Wewe you are not guilty. You are not guilty.
But unajua mimi Aya.
Alafu you're not covering up for me because sijashikwa ina
Aya, na swali langu ni mimi maybe sipendi.
Unaniongelesha.
Unaona?
Sasa upendi.
Na wewe ndo umeniweka. Mimi sitaki uuze, but you are the one umenikeep. At the same time, I don't want to lose you. Huwezi niambia babe tukae chini tufanye biashara.
Huwezi utaki ku lose drug addict.
Unajua mtu akikupenda Eh?
Mm-mm. Upendi what I do but unanipenda.
So aya, Mimi nakupenda wewe, mimi sipendi biashara unafanya.
What is that? Si ndio utaniambia niache?
I love you. Aya, na mimi nikiingia kwa life yako, mimi nikiingia kwa life yako, mimi sikujua unafanya hizo biashara.
Na utaki ashikwe.
Na mimi sitaki ushikwe.
Si basi aliongelesha tunaacha.
Tunaacha nini biashara? Tuende tuishi kwa nyumba ya mabati.
Si ndio?
Na wewe ndo unanilipia bill.
Hutaki kukua in a mess. Come on.
Huyu msichana anajifanya mzuri huyu. Hawa ndio wale wanasemanga tafadhali. Hata ukitaka shoti moja nitakupea. Ama unataka shoti mbili.
Azi.
Usiniseme. Umenielewa?
No.
Watu wengi wanaishi hapa nje. Mimi najua si kwa ubaya. Kuna hata mtu anawatch hapa anajua anafanya biashara mbaya na hawezi tamani bibi yake aone. Wengi.
Si ndio?
Ama kuna wengi wako hapa, ama kuna wengi wako hapa, bibi anajua tu bwanangu ni jambazi.
Their wives are innocent.
Bwanangu wakati wa maandamano alileta unga mifuko 12 kwa nyumba na sukari kilo 6 na mafuta 20 liters. Anajua vizuri. Lakini hata mtu akikuja hapa asema hizi siku ya bwanangu hakukuwa. Hakukuwa.
In situations like that.
Is the same same situation. Mimi mtu akiambia, wacha nikwambie kitu kimoja na siongei vibaya, mtu ataenda akomenda hapa asema Kitoo umeongea vibaya. Unaona wakati yenye maandamano inakuanga ati wameshuti mtu, utasikianga mtu anasema huyu mtu alishutiwa lakini hakukuwa na makosa. Si ni ukweli? Most of you wanasemanga hivyo. Lakini my question is, ulishutiwa maandamano ama kwako? Maandamano ilikuwa inafanyika, you was there.
It was a peaceful protest.
No. Hiyo kitu ilifanyika.
What are you What are you talking?
Ama aya, wameshika wezi mahali. Wameshika wezi mahali, si ndio?
Yeah.
Sasa hapo kwa barabara, huyu ndugu yangu mwingine alishikwa hapa juzi. Nikamuuliza ulishikwa nini? Ati mimi nilishikwa nimelala ndani siku 2. Aya. Sikumuuliza kwa ubaya. Ulishikwa yewe.
Do you know that there are people in prison wenye wako huku ndani and they are innocent?
Wewe nisikize venye alisema. The point, makosa inakukutanga. Akaniambia mimi nilishikwa. Nikamuuliza ulishikwa saa ngapi? Ati saa 8 ya usiku. Ulishikwa wapi? Karibu na shule fulani huku mbele. Aya, hiyo shule najuacha alikuwa ameenda kuchukua msichana wa wenyewe kwa shule, anamwambia asneak. And that person utaona atasema, mtu atasema eti walimshika bila makosa. Aki ukishikwa saa 8 umesimama karibu na shule saa 8 ya usiku.
Utajuaje alikuwa anapeleka
Unajuaje alikuwa anapeleka drug kwa hiyo shule? Unajuaje alikuwa okay, ati mimi nilipatikana hapo kwa shule na mimi nikashikwa. Ati nimelipa 50K. Sana na mwenyewe ananiambia, nikamuuliza ati walienda wakanichukua vidole, ati wakadhani ati ni mimi tulikuwa kwa vitu ziliibiwa mahali. Mbona ususpectiwe kwa kitu kama hiyo na hiyo kesi ilipita kitambo na wewe umeshikwa? Umenielewa madam sasa?
Yeah.
Sasa hapo ndo tunajaribu kuongea. So hii cover up sometimes inakujanga si mtu ti amefanya makosa. So si wewe tukifanya hizo biashara nataka uniangalie. Si tumefanya makosa. But it depends with your life yenye unaishi.
Yeah.
Sasa wewe kuniambia hapa ati mimi nitakwambia enda ufanye kenye unataka. Kwanza huyu anakaa kusema tafadhali, hii mwili wangu uko smart sababu ya hii biashara. Unataka nikonde? Unataka mimi nikonde?
Mi lakini mi naweza ambia watu aki just to do the right thing.
Wewe unafanyanga the right thing?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Si nimesikia tu sasa hapo ukipigia mamako simu, ukimdanganya eti akutumie so 2.
Mimi aki nime Come on. Ah, acha uongo.
Wewe hujai kosa, ukaambia beshte yako usiseme.
Nimewahi kosa, nimewahi kosa. Hakuna mtu hajai kosa. We are not perfect but tunajaribu like ku do the right thing. Vitu zenye hazitatuweka in a mess for a long period of
For a long period of time, si ndio? Lakini ime happen.
Like ita cost life yako for lifetime.
Aya, nikuulize sasa. Nikuulize sasa. Tuko kwa free talk, mzazi wako. He's the one in that game. Na hii game amekusomesha nayo, hii game amewalea nayo yote, kila kitu. Lakini watu wamekuja wanasema tunatafuta babako amefanya. Will you still cover up?
Najua sijui.
Unajua. Si unajua babangu amenisomesha sababu ya hii. Babangu amenieleza, lakini it's the day yenye sasa DCI wamekufikia ama IPOA, unasemanga IPOA ama IPOA? IPOA wamekufikia wanasema you are the one tumepata na tunatafuta mzee fulani fulani kwa sababu ya makosa fulani, na hiyo majina ina mentioniwa, one of your family ama babako, yani one of the loved one in the family, na uko na uwezo wa kumwambia kusema ukweli, ndugu yangu unatafutwa, nataka, will you do it? Ama ameniambia mimi napeana, si amesema hivyo, I will not. Maybe mimi unaweza feel mimi si wa kwenu kwa mfano.
Honestly, that
Will you?
Unaona, hiyo example mfanyie kwa baba yake. Na remember by the way ulimwambia asubuhi niletee dress fulani, akasema nikifanikiwa kwa biashara.
Nikifanikiwa kwa biashara zangu nda. So there's something you are waiting. Will you cover up ama utasema iende na iende? Mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Tuambie tu, we are on a free talk.
But you know that is a heavy task at the start of everything. That's a heavy task because your father is your blood. And there is love and loyalty and honesty at the same time.
Meaning utaficha.
Kusema ukweli, hapo you have to think twice.
Yes. Think twice.
You have to think twice. Na sijasema I'll cover him up.
Na mimi sijataka ati naongea sababu nataka kuwin.
No,
Nimetumia an example kwa mtu yani una feel I don't want to lose this person or I don't want to lose this thing. Umenielewa? Kuna kitu utaki kuipoteza. So that is the question I'm trying to put you on. Will you?
Or not to cover up?
I will not.
You will not cover up.
I'm not responsible for my father's actions.
So uta cover up?
No, I won't. I'm not responsible for his actions. I won't be part of this.
Utapeana?
Yeah. Ashajulikana sasa hakuna
Hajajulikana. The thing is here, madam, yeye hajajulikana. Hii kitu imekuja, wamekuja kufanya.
Unafanya ni kama sisielewi swali jamani.
Hii kitu wanakuja kufanya uchunguzi. Si eti amejulikana amekujiwa. Ni uchunguzi imekujiwa. So either unampeana ama unamsave. To cover up inamaanishanga si kitu yenye unatetea, yani unatetea. Unajua kitu ya kutetea ni kitu imehappen, so unatetea. But hii kitu iko kwa under investigation. The way we utaongea ndio we utampeana. Na the way we utaongea sio we utampeana. So you are the one there, iko 50. Ukimess tu kidogo umempeana. Ukijaribu kidogo hujampeana. So it's on your hand.
I'll talk to him privately.
Ha, unauna hiyo chance tena ya kuongea.
Sasa there is nothing I can
Hey, hauna chance, but the thing maybe uko nayo, maybe it's only maybe kama ni ka message kuandika juu hujanyang'anywa simu. Will you cover up and communicate ama utasema unaona mimi hata ananileteanga nguo?
Hapa tulikuwa tunaongea juu ya love jamani.
Hapana, mimi nimesema cover up one in the family.
A partner.
Eh, haikukuwa partner.
Tuache wazazi.
Ikukuwa partner, ilikuwa in the family. Yaani kwa mtu wako karibu na wewe. Kwa mtu wako karibu kwako, bwanako, sistako, bibi yako, hiyo family. Can you?
Ngori. That's a heavy task, honestly. That's a heavy task. That one is a heavy task. I cannot give an answer.
Mimi niulize hilo swali.
Eh, wewe.
Mimi.
Now it's you. Reverse the role.
Ni reverse the role.
The role. Yeah. Now it's you.
Director. Swali imekuja kwa upande wangu.
Imerudi kwake. Eh.
Kupeana.
Ulize hiyo swali tuone.
Mimi sitapeana. But the thing I will do, mi ndasema hivi. So we are doing an investigation. Eh? Waendelee kufanya.
Wenyewe wafanye.
Endelea kufanya investigation.
See, that is why nilisema nitamuongelesha privately.
Umenielewa?
I was right.
Mimi I will not ati nikupeane sikupeane. Mi ndasema nyinyi mmekuja kufanya investigation kwa sababu even they are not sure.
Si ndio hiyo nasema it's Yeah, I'll talk to him privately.
Even they are not. But ni wewe ukimess ndo utapeana.
Sasa mimi mbona ni mess na yeye?
Na wewe ukinini ndo utaokoa.
Hiyo si maneno yangu. Si ndio nimekwambia I'm not part of my dad.
Sasa, the thing me I can do, Mi ndasema do this kwa sababu nyinyi mmekuja kufanya investigation na mimi sijui. Nyinyi simuendelee tu kufanya sababu mimi si eti watakushika sababu ya hiyo.
Na, I was right then. Why were you saying I'm wrong?
Kuna kitu umeongea kama Ameongea kitu kama director?
Yeah. Nilisema aje?
Ameongea kitu kama hiyo?
Kitu yenye nasikia ni they talk privately, sijui.
Yeah.
Yeah.
Mimi hata sitamwambia yeye, mi ndawaambia endeleeni kufanya. So wakinipea chance ya waende ndo naweza daddy. Kuna watu wamekuwa hiyo wamekuwa hapo Sijamupeana.
Na hiyo ni nini nimesema? Na si hiyo ndio kuongea privately na babako.
Sasa yeye mwenyewe ndo atajipeana ama akose kujipeana.
Sasa si ndio hiyo you talk with them privately.
So my people, I think that this was the show. If the show is legit, unaweza tuambia show iko namna gani. Na before I conclude, I normally give the chance to the guest. Maybe ako na kitu ya kuambia kidogo according to the show. Akimalizia mimi nikuje nimalizie, tujue next time tunawaletea nini. Dina. Talk to the fans.
Leo wamenikaranga. Leo wamenikaanga, wameniweka kwa maji moto.
Mtu kwa mataa.
Eh, like wameniweka kwa maji moto, hata nyinyi mmeona. But what I can say guys, being with a partner that is not loyal or something, mwenye doing such stuffs, just be honest with yourself. Mimi siwezi taka uende jail kwa sababu unapenda mtu. Love never wins in these situations. If somebody loves you, he won't let you to be in the wrong. Okay? Yeah.
So my people, whichever time you've been watching at Kituo Smart KE TV, tuambie wewe nawe unatakaje if hii mambo yako ama hayako. So kama mambo iko pia, sometimes you are unaangalia situation uone kenye unafanya you are doing good or bad. This thing might bring you in a mess or not. Mimi nimesema thank you whichever time you watching. Sijajua next story ni gani, but tukutane next time. Bye bye.